So najua probably kuna mtu uko hapo anajiuliza, Kasy, kila siku unasema una trade, una trade, lakini hatujai kuona una trade live au hatujai kuona strategy yako, una trade vipi? Maybe in case someone out there anajiuliza. Guys, I trade order blocks. Mimi SMC trader I guess, lakini pia ni mixed up. I trade order blocks plus fair value gaps, and that's basically my main part of the strategy. Lakini kuna vitu vidogo vidogo vipo humo ndani ambavyo I probably won't say it now kwa sababu they are a bit valuable and you need to pay for it, because I paid for it. I paid the price of it. I sacrificed many things just to get it. So I won't say it here. If you want to know it, you have to pay. So let me just share a little bit about my strategy on the charts. I'll record it with my phone, sorry guys. Plus, I also tried something called liquidity engineering, in case you know it. Do you guys know liquidity engineering? Iko famous kidogo, but yeah.
So currently tupo kwenye BTC USD, as you guys can see, BTC USD. So hii ni BTC USD and this is 30 minutes time frame. 30 minutes time frame hapo kama unavyoona. And right here you can say, right here kwenye hii chart, hii ni order block. Hiyo ni order block and we are going to mark it. This one here is our order block. Hiyo mnayoiona hapo, hii ni order block. I'm sorry, hiyo ni imekuja ni order block na consumption. Hii ni order block hapo unayoiona, ni kama ikiwa imepanda hivi afu ikatengeneza kama ikawa ina sell afu ikatengeneza kama buy candle afu ika sell tena, lakini haikuishia hapo tu, inabidi shift hapa chini, lakini sio mbaya sana. Ila kwangu mimi high confirmation i shift kwanza hapa kwenye hii last low ili hii iwe valid zaidi, lakini bado ilikuwa valid order block. So unaenda hapa unachukua zako hiki kinini unakiweka hapo juu, hapa juu kabisa hapo juu. Kwa hiyo ukishakiweka hapo, baada ya kumark order block yako ukawa tayari imeshakuja imetap in, unafuta ili chart iwe safi kidogo, and pale juu kabisa ulipo tap, umeona price imekuja kutap. This is a sniper entry and stop loss yako inakuja kuwa hapa juu, right? TP yako inakuwa hapo chini kabisa pale kwenye hiyo order block hapa chini, and stop loss yako inakuwa as low as this one here, hapo kwenye hiyo order block au hapa juu kabisa hapa kwenye hiyo order block ilipoanzia. Order block yetu silianzia hapa, kwa hapo ndo inakuwa stop loss yako, and entry inakuwa ni pale juu kwenye hizo wicks, body zilipokutana hapa hapa kwenye hizi body zilipokutana hapa ndo inakuwa ni entry yako, and TP yako inakuwa ni pale chini. So umeona ni tight stop loss lakini a big reward. So sio kila muda itakufanyia kazi, sio kila muda itakuwa ina kunini na obey. Kama nyingine tunaona ni hii hapa, hii ni order block. Kama kawaida stop loss yetu itakuwa ni pale juu kabisa ilipoishia. Umeona imekuja ime respect hii hapa, ikatengeneza hii order block hapa, ika shift, lakini haikushift chini, ikawa sio sana valid, lakini anyways, so hapo ndo unaweka na hii ni entry yako imekuja imechukuliwa, stop loss yako ni hapa juu kwenye hizo wiki wiki hapo. I hope you understand me. If you need more clarification on this, you have to pay for it, man, don't do it for free. Kama hizi nyingine order blocks nyingine zimekuwa violated, kwa mfano hapa ungeweka hapa, hii ni order blocks ndio hii kwenye mshale hapo, hii ni order block kwa sababu ilikuwa ina sell ikatengeneza hii buy peke yake, and pia kuna fair value gap hapa haikuwa consumed kama nilivyosema, natumia pia fair value gap. Kama hii hapa ya mwisho ilikuwa haina fair value gap, kwa hiyo ilikuwa ni low probability setup, lakini hii hapa ilikuwa na fair value gap, kwa hiyo ni high probability setup. Ikaenda tu ika tap kwenye hiyo fair value, hiyo I mean order block ambayo ndo hii hapa, hii hapa iliyotengenezwa na hii fair value gap, ikaja ikatap ikarudi chini ikasell sana mpaka hapo chini. Nyingine ambayo nilisema ni order block ni hii, lakini hii hapa haina fair value gap, that's why imekuja imepitiliza imepanda juu kwa sababu probably haina fair value gap, ndio maana nikasema sio a quality setup.
No. So yeah, fair value gap nyingine, I mean order blocks nyingine. Hii hapa pia ni order block, umeona. Mfano mwingine inaweza zikawa ni order blocks mbili, hii hapa na hii hapa. Lakini hii tukishuka kwenye time frame ndogo unaweza kukuta hapa kuna fair value gap ambayo haikuwa consumed, lakini hapa si umeona kabisa hizi wick zinaonyesha hii fair value gap hapa iko consumed. So tunaweza tukaimark hapa hii fair value gap hapa mpaka umeona fair value gap, umeona si mnajua inapoanzia zilikuwa zina sell hizi candle mbili nyekundu zimesell, zikaja za kubuy, zikabuy kidogo afu zikasell tena. Kwa hiyo tumetengeneza order block. So umeona guys, imekuja imechukua hii, imechukua na hizi sniper kabisa. Alafu tumesema TP yetu ni kule lowest, kule ambako imeenda, umeona. Baada ya order block ikaenda hadi huku chini. Hapa ndo inakuwa take profit yetu. Kwa wale wanaoelewa na mambo inakuwa ni hivi yani sharp au basi ni sasa. So hiyo hapo ni sniper imekuja imechukua TP. Tukisema lower time frame kunakuwa na fair value gap, tunamaanisha hivi, si nitaiona hivi, namaanisha umeona kuja kwenye 15 minutes. So mmejionea wenyewe jamani, kuja kwenye 15 minutes, mmejionea wenyewe hapa. Hapa kuna fair value gap hapa ambayo haikuwa consumed. Sijui fair value gap mwenyewe mnaidefine vipi, lakini mimi fair value gap ninavyo define ni candle ambayo wick hazijapishania pishania sana, lakini pia inabidi iwe kama ni wick zimepishana basi isifike 50%. Kama hapa hii wick tu imepishana hapa, hii haijafika 50%, imefika 50%. Yeah, hii imefika 50%. Huu sio mfano mzuri sana, lakini sio definitely sio fair value gap kwa sababu wick imekuja imepita nayo, na hii pia hii imeconsume kwa juu, hii imeconsume kwa chini, kwa hiyo imekuwa covered, lakini kidogo ni fair value gap ambayo haijawa consumed sana kiasi hicho. Ziko nyingine order blocks, yani order blocks suggest full of opportunities. Nyingine order blocks ziko mbili, kuna hii hapa ya juu na hii hapa ya chini, lakini mimi I mostly suggest tutumie sana hizi za chini, hizi za chini. Hii ya juu mostly inakuwa kama fake out. Kwa ukitumia hii ya chini yake inakuwa kidogo ni sio, inakuwa ni high probability. Kwa ukiona ziko mbili kama hivi zimefuatana, tumia sana ya chini. Hii ilikuwa ni order block. Umeona hii entry yetu imekuja, ilikuwa ni order block. Kwa entry ulikuwa unaiweka hapa hapa, entry ndio inakaa hapa kama nilivyosema hapa juu, candle mbili zilipo close kwenye order block yetu, candle mbili zilipo close, hapo ndo unakuwa ni entry yako, alafu stop loss yako inakuwa ni hii wick hapa hadi huku. Kwa hii setup inakuwa hivi, kwa sababu order block ilienda hii order block. Lakini pia guys, nimesema kuna confirmation nyingi. Confirmation ya kwanza ni shift. Hiyo ni ya kuzingatia sana. Shift ni ya kuzingatia mno. Hapa kulikuwa mna shift hapa, ilibidi je shift huku juu, lakini ukienda kwenye time frame ndogo unaweza kukuta ili shift hapa, labda ili shift, lakini kwenye time frame kubwa ndo kama hivyo, haija shift bado. Kwa hiyo ndo maana usione hivi, nimesema confirmation yangu ni shift, naenda kwenye time frames ndogo na confirm. Kwa hapa ilikuwa imekuja imechukua sniper imeondoka, si umeona? Stop loss yetu ni pale chini. Order blocks guys, order blocks ni very powerful, very powerful. Pia hiyo yenyewe imekuja imechukua TP ikatengeneza tena order block nyingine, ambayo hiyo order block nyingine definitely hii ilikuwa ni fair value gap kabla hii haijaja kuconsume hii. Hii imekuja ime sell hapa ikabuy tena. Kwa hiyo definitely hii pia ilikuwa ni order block. Hii ni order block, sio definitely, ni order block. Imekuja pia imeconsume, lakini hii haikufika hapa kwenye hizi kama tulivyosema hizi wicks zetu hapo chini. Lakini ilivyokuwa maajabu na hii strategy ilivyokuwa very powerful, hii haikufika chini, si ndio? Ilikuwa ni order blocks. Kwa maana order blocks unaweza kuchukulia entry hapa, maana si umesema ilikuwa ina buy ikasell. Pale ilipokuwa na sell unachukulia nanili stop loss yako unaweka hapa chini, TP yako inakuwa hapa juu. So Kama nilivyosema hapa chini, hapa simuona guys, hapa nilivyosema hapa pamekuja pia hapo hapo huku pembeni huku, uko wapi hapa? I thought hii imeconsume, lakini hii hapa itakiwa ije consume tena hapa, lakini haikufika. Maybe mbele ilifika au kumbe tuchukua tu, lakini that's all, that's it. Kwa hiyo ungechukua order block yako hapo, ungeenda ungekutana tena na opportunity nyingine, imekutengenezea order block, imekutengenezea fair value gap, imekushiftia. Yani hii ndio ilikuwa ndio everything. Umeona, hii ilikuwa ni everything kwa sababu ili shift kwanza, ili shift hapa, si ndio? Ili shift hapa, si ndio? Imeshift alafu ikatengeneza hiyo order block kwamba ilikuwa ina buy, ikasell kidogo alafu ikabuy tena. Kwa hiyo nanilii nini, si entry yetu inakuwa kama una willing to risk sana inakuwa ni 1 to 1 tu, ila hii si 1 to 1. Ndio maana sio kila setup ya kuchukua. Hii kama hii unachukua hapa, stop loss yako ni kubwa, take profit yako inabidi tu iwe ni hapa juu. Kwa kama uko willing ku risk sana ili kupata kidogo, sijui ni biashara gani utakuwa unafanya, lakini definitely huwezi kufika mbali. Kwa hiyo inabidi at least iwe ni order block ambayo ina mashiko, ambayo unaona stop loss ni ndogo, TP ni kubwa. Na TP unaimeasureje? The highest point of deviation ambayo ilishuka. The highest point of deviation ilikuwa ni kwa hiyo imeshuka ikapanda hadi hapa juu, lakini ikarudi tena. Kwa hiyo entry tunachukulia hapa wakati inafanya kama manipulation ya kusell, wakati ina buy tunachukulia pale ilipoanza manipulation hapa kwenye hiyo shift, entry inachukuliwa. Stop loss yako inakuwa tena ni hapa kama nilivyosema, hii inakuwa imebadilika kidogo. Stop loss yako inakuwa ni hii hapa sharp. Stop loss wote, imagine stop loss wote, alafu TP yako tu inakuwa ni hapa. Kwa hiyo ni sio setup nzuri, sio setup nzuri guys. And vitu vingine nimesema ni confirmations nyingine nazozijua mimi, it's a secret kwa sababu I worked for them, I paid the price for them, and I won't give them for free. So you have to pay. If you want to know, you have to pay. You have to check on me, you have to pay. Haya, order block nyingine hii hapa. Kama nilivyosema, hii tena imechukua confirmation ya kushift. Imeshift kwanza hapa chini, imeshift hapa chini, hapa inabidi shift kabisa kwenye wiki huko. Body candle ivunje, ivunje kabisa na hii wiki hapa, hii lowest point of deviation, na hii lower low ivunje hapa. Kwa hiyo imeshift hapo, ikatengeneza ka order block haka, ikashuka, ikaja kakachukua ka order block yetu hapo, kakachukua. Sasa hii ndo setup ambayo nilikuwa nasema ni A setup, kwa sababu umeona ka stop loss ketu ni kadogo pale pale ilipoishia hii wiki ya order block, tunaenda huko huko, TP yetu inakuwa ni pale chini. Utaji tamaa sana, TP yako ni hapo tu. Kwa hiyo kama alivyoona imeenda, kama nilivyosema hapa kwenye hii point ambayo candle mbili zimekutana, alafu wicks tu huku ndo zime, yani candle zime close, close candle mbili, alafu huku juu hizi wicks ndo inakuwa stop loss. Hapa candle zipo close mbili, inakuwa ni entry point, ikaenda ika respect, ikaenda kwenye take profit. Guys, you can see this is a very powerful entry. Wengine mwenye moyo pia, hiyo double nyingine hii hapa imejipresent yenyewe. Hii imekuja kabisa, imeshift hapa, imeshift hapa. Ungekuja tena ungechukua tena hii, ungeshuka nayo. Yani ni mwendo wa ku double kuwa tu hapa. Kama hii strategy, kama ni strategy rahisi, basi itakuwa rahisi, lakini hakuna kitu kirahisi kwenye forex. So that's basically it. I trade order blocks, fair value gaps, shift, lakini pia nilisema na liquidity engineering, lakini hiyo ile bit ni a bit premium na more complicated, so if you want to know more about it you have to pay. So umeona guys, haya wewe kwenye hizi winning trades zako ukawini hii, hii ni 1:3, hii ndo mbovu, lakini pia kuna nyingine tulichukua mwanzoni. Hii ilikuwa ni 1 ratio ngapi? I imagine umechukua hii hapa, Hii ni 1, umerisk 1, hii ni kama 1 ratio 4 ratio 5. Haya, umelose trade tano, umepata tano na ngapi? Tano umelose tu hiyo, umelose tu hii. I mean hii loss yako itakuwa ni hii hapa, kwa sababu stop loss yetu si ni hapa tu juu kwenye hii, yani stop loss yetu si ni hapa, kutoka hapa hadi hapa. Ngoja niweke hapa ili watu waelewe vizuri. Kama nilivyosema, order block unaichukulia hapo kabisa ilipoanzia, TP unaichukulia kwenye ile point ya huko chini ilipoenda kabisa, hapa chini, yani hapo chini, hapo chini, unaona? Yeah, so inakuwa hivyo. Entry point ni hii hapo, umeona hiyo? Kama ilikuwa ina sell ikabuy pale ilipobuy hapa chini ya ile candle ya kwanza kubuy ndio inakuwa entry. Kwa hapo umelose ngapi? Umerisk moja kupata tano. No, kwanza ni ngapi? Inakuwa ni risk reward ratio 5, yeah, ratio 5. Kwa umerisk moja kupata tano. Imagine guys. Ukienda kwa hivi chana hili trade hapa lenye loss kubwa, haya unaachana nayo, unaenda tu kufocus na vitrade zako ndogo. Umeona hata nyingine hii hapa pia imejirepresent hapa hapa, order block hii hapa, fair value gap shift imekuja imechukua imeondoka. Guys, usicomplicate sana trading. Kwa hiyo lazima tu shift uone tu stop loss yako ni ndogo na handle yako ni kubwa, take profit yako ni kubwa. So that's it.
So in case you want to learn more from me, I have one experience now in trading, and just imagine kila siku naangalia order blocks hizo hizo kila siku. So probably I'm a pro in them and najua nini nafanya. So make sure if you want to know more about it, about the strategy, kama umeipenda, check me on my socials, Kasy Dollar, Instagram, TikTok, or even my number, I won't put it here, but you can check me on my social medias, and you can just, if you're interested, you can just teach you. So if you are curious about knowing my strategy, that's my strategy. Ni SMC, lakini situmie SMC yote, mimi na focus na order blocks. Ni mzee wa order blocks. Usicomplicate sana mambo mara nini mara nini, just focus on one simple thing, simplicity. Unasemaga simplicity is more impactful kuliko complicate mambo mavitu manini. So just be simple in everything you're doing and you will see good results. Usicomplicate sana mambo, it's not recommended, it's not good. So see you guys in the next one, and I wish you all luck in your trading journeys and all the best, and goodbye.